Unajilinda, unajitunza kwamba niko na mke wangu, siwezi kutoka. Vibinti vingi vinalembwa macho kama vinakufa kesho, nasema kafie mbali. Vinakuja na manguo ya ajabu ajabu, nasema mbu wenyewe watawanyosha, mimi siwezi kuwanyosha. Yaani vina tabia mbovu, umevikataa kwa sababu tu ya mke wangu huyu, siwezi kutoka nje, siwezi kumsaliti. Alafu yeye unakuta ametembea na unajiuliza, mke wangu hivi kweli hata ungetafuta basi mwanaume mwenye heshima kidogo. Hey. Unajua inauma kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Inauma. Ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu. Wakasema, hivi mambo ya ndoa yakoje? Akasema mpaka kifo kitakapowatenga. Wanaume wale wakasema, hey, kama mambo yako ndoa yako hivi, ni bora kutokufanya nini? Kutokuoa. Inawezekana waliogopa tu kumuuliza Yesu kwamba Yesu, unaweka kifungo cha namna hiyo, wewe umewahi kuoa? Uone tabu ya kuishi na viumbe hawa. Yawezekana ungetengua kauli. Kwa nini waliona mateso ya kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu? Wewe imagine, wewe unampa pesa mke wako za matumizi na yeye anaenda kuwapa Serengeti Boys, vijana wadogo. Unajua inauma. Yaani ungetarajia afanye kitu cha kusaidia familia. Unamwacha fedha nyingi ukimwamini ni mtu mke mwenye akili. Akienda mahali atarudi na pasi, atarudi na viekeo, atarudi na nini, atarudi na brenda, atarudi. Unakuta mikono mitupu, hela nimetumia. Umetumiaje? Hatoi maelezo. Kumbe kuna vijana wadogo wadogo wanawasomesha, anawapa hela, anawaongezea mitaji. Yaani wewe unakomaa, kumbe unakomaa kwa wanaume wenzako. Unajua inauma. Wamama tuhurumieni kama huko hapa. Muhurumie mume wako, utamuua huyo kwa pressure. Kuna wanaume wanakongoroka sio kwa sababu ya mambo mengine, mawazo. Unajua mawazo ni zaidi ya ugonjwa. Wanaume unajilinda, unajitunza kwamba niko na mke wangu, siwezi kutoka. Vibinti vingi vinalembwa macho kama vinakufa kesho, nasema kafie mbali. Vinakuja na manguo ya ajabu ajabu, nasema mbu wenyewe watawanyosha, mimi siwezi kuwanyosha. Yaani vina tabia mbovu, umevikataa kwa sababu tu ya mke wangu huyu, siwezi kutoka nje, siwezi kumsaliti. Alafu yeye